Mambo vipi sasa?
Poa.
Ah, si. Bwana kwanza samahani si. Maana yana ni muda mrefu sana toka ulivyoniambia kuhusu masuala ya hitaji ya kazi.
Sawa, haina shida.
Ila nikuondoe hofu.
Mm.
Mungu akibariki katika siku hizi mbili tatu hizi Jumatatu utakuja uanze kazi pale ninapofanya mimi.
Mm.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo mimi tu nikuondoe hofu kusema ukweli. Nadhani tunaelewana kwa hilo. Jumatatu utakuja utaanza kazi pale na utapata malipo mazuri tu pale pale ninapofanyia mimi.
Sawa, asante sana.
Mimi nashukuru kwa kunielewa na mchakato utaenda vizuri, sawa?
Sawa.
Haya, nashukuru kwa hilo.
Shoga yangu, yule mkaka yule niliyokuambia kanitafutia kazi yule, kaniambia hivi kashapata tayari, kaniambia kwenye Jumatatu hivi niende.
Mhm. Mhm. Eh. Eh. Mm. Kwa Jumatatu ndo unaenda kuanza kazi au uende tu?
Niende kwanza kazi.
Wewe naye kwa kuamini. Mtu umekutana naye juzi ushamwamini akutafutia kazi. Muda wote anakuzungusha, alafu Jumatatu anakuambia ndo unaenda kufanya kazi.
Hapana, anafanya kazi kiwandani yule,
Kuamini kuamini watu hivyo utakuja kuuponza. Mtu mwenyewe anazua mtaani hana hata kazi.
ana kazi yule.
Avai apendeze. Kila siku nguo ile ile.
Wewe, ana kazi yule. Na ndio maana nilimwambia na mimi afanyeje, aniunganishie pale.
Haya. Wewe utajuaje? Ushamuona huko anavyoenda huko kiwandani.
Ndio maana nimemwambia.
Haya. Haya, endelea kuamini watu wa humu mtaani. Nilivyokutana wewe baba.
Haya, nini tena?
Nini wewe hujui? Wewe kumwambia rafiki yangu ni hadi wa mahusiano na wewe ndio apate kazi.
Mimi tena?
Sasa mimi nani? Au sio wewe?
Mimi mimi.
Sasa nani au nakufananisha?
Jamani. Jamani binadamu nyinyi mna nini lakini?
Tuna nini nini ni kweli. Mimi kanifuata kaniambia anataka kazi kakufuata wewe, mwambie dumu kwenye mahusiano ndo apate kazi.
Mimi nimtaki rafiki yako ndio nimpe kazi?
Cha kushangaa nini? Nakusingizia. Mimi nimeyapata wapi ya maneno?
Ah. Bwana, hebu acha masiala yako bwana. Sasa
Hilo kampuni leo ndio unasema hivi.
nikuambie sasa. Rafiki yako mwenyewe ndo kanitafuta mimi kuwa anataka kazi, sio mimi ndo nimtafute yeye. Mimi nilichomwambia kitu kimoja tu. Jumatatu nitampigia simu, nitamuita aje aanze kazi. Jamani binadamu wabaya jamani.
Kumbe kampuni lote ile uloingia pale mpo nao kwenye mahusiano. Hatujui.
Sikiliza nikwambie wewe dada. Mimi kanifuata mwenyewe yule, mimi sijamfuata kumtafuta kutafuta kazi.
Hata kama kakufuata sikaja kuomba kazi. Sasa unamwambia dumu kwenye mahusiano ndio umpe kazi. Hilo kampuni ndio nataka hivi. Ni umalaya huo.
Wewe dada, mtu heshimiane bwana.
Tuheshimiane, nyinyi ni malaya tu.
Wewe dada wewe. Wewe dada. Jamani. Sasa nimekoma.
Kuna nini tena kakaangu?
Usiniambie kuna nini wewe wakati unajua kila kitu. Wewe mwenyewe pumbavu wako uliofanya unaujua. Mimi nikutafute kwa mimi nikupe kazi. Wewe wakunitangazia maneno mimi nakutaka wewe.
Ah, maneno gani tena hayo? Mbona sijaongea?
Nisikilize wewe, nisikilize. Usijifanye hapa maneno gani au nisikilize nikwambie. Umeona kuanzia hii leo usinijue kwa lolote na usinitafute kwa lolote.
Hamna kakaangu, unasikiza maneno ya watu ya nini?
Yaani achana na mimi. Nisikilize kwa makini, nisikilize. Dada, wewe nisikilize kwa makini ujue. Kuanzia leo na hivi kuendelea, achana na mimi kabisa na yaani popote unapoona achana na mimi. Hayo masuala ya kazi futa kabisa kwenye akili yako.
Sijaongea hivyo, labda kama kuna mtu tu kaongea. Kwani nani kakwambia?
Usiniambie nani kaniambia bwana. Nakwambiaje kuanzia hii leo usinijue kwa lolote wala kwa chochote. Na hayo masuala sijui ya kazi sijui nani, achana na mimi kabisa. Pumbavu.
Ah, kakaangu, mimi sijaongea.
Achana na mimi nimekwambia.
Binadamu. Sana ni alomwambia huyu.